Yaani unaambiwa Singida wamekaza we, lakini wameachia wa.
Ni kama ilikuwa jambo la muda tu, mpira ule unapigwa moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba.
Namna hiyo. Hivi hadi saizi top scorer ni nani?
Clement Mzize
Hivi unasema kweli au unanitania? Kwani mpaka saizi ana magoli mangapi?
na sasa anakuwa na jumla ya magoli 10
Huyo ndo anaitwa Clement Francis Mzize.
ndani ya kibindo chake, akisimama juu ya kilele cha wafungaji.
Sasa ukimtoa Mzize, nani anafata kuwa na magoli mengi?
Ni Prince Dube Mpumelelo.
Kama Mzize ana magoli 10 na Prince Dube ana magoli 9, sasa unawaambia nini wapinzani wa Yanga?
Unapocheza na Yanga, jihadhari na washambuliaji hatari kwelikweli, mithili ya Prince Dube Mpumelelo.
Namna hiyo. Namna hiyo. Prince Dube wakati anafunga goli alifanyafanyaje?
Alisafiri angani Dube, we Dube we!
Utawaua Simbilisi. Yaani unaambiwa Singida wamekaza we, lakini wameachia wa.
Ni kama ilikuwa jambo la muda tu, mpira ule unapigwa moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba.
Namna hiyo. Hivi hadi saizi top scorer ni nani?
Clement Mzize
Hivi unasema kweli au unanitania? Kwani mpaka saizi ana magoli mangapi?
na sasa anakuwa na jumla ya magoli 10
Huyo ndo anaitwa Clement Francis Mzize.
ndani ya kibindo chake, akisimama juu ya kilele cha wafungaji.
Sasa ukimtoa Mzize, nani anafata kuwa na magoli mengi?
Ni Prince Dube Mpumelelo.
Kama Mzize ana magoli 10 na Prince Dube ana magoli 9, sasa unawaambia nini wapinzani wa Yanga?
Unapocheza na Yanga, jihadhari na washambuliaji hatari kwelikweli, mithili ya Prince Dube Mpumelelo.
Namna hiyo. Namna hiyo. Prince Dube wakati anafunga goli alifanyafanyaje?
Alisafiri angani Dube, we Dube we!
Utawaua Simbilisi.